Yes, bwana, mbele yenu hapa niko naye kakake na Harmonize. Kilichosababisha kunileta hapa ni kinachoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Mdogo wake Harmonize ameonekana kwa mara ya kwanza akiwa pamoja na Malaika. Kulikuwa kuna story kwamba wawili hao wapo wana date, lakini ule uthibitisho wa moja kwa moja kwamba hawa watu wawili wana date palikuwa hakuna. Lakini sasa nimefika kwa kakake Harmonize ili kuweza kupata majibu ya maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, ni video ama ni mahusiano kweli? Na kama ni mahusiano, kama kaka yeye ameridhia mahusiano mdogo wake. Yes, hayo ndio vitu ambavyo tumesababisha mimi niweze kufika hapa, lakini mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Brother, inakuwaje?
Bwana fresh, mambo.
Kama kawa.
Yeah, kama kawaida. Niambie.
Kwa mara nyingine tena mzee.
Yeah.
Nadhani kwamba wewe ni mtu ambaye pia unapita katika mitandao ya kijamii. Hii story ya hii video I mean, ya mdogo wako Harmonize na Malaika umeona?
Ya, jambo la kwanza sio kupita tu katika mitandao ya kijamii kwa maana ukishakuwa familia, kile kinachoendelea ndani ya familia yako mara nyingi lazima ukifahamu au ujue kwa namna moja au nyingine. Kwa ajili ya mbali mitandao ya kijamii, lakini kiukweli kwamba najua kinachoendelea baina ya mdogo wangu Harmonize na Malaika. Hawa watu kiukweli wameanzisha mahusiano na ikumbuke baada ya kuachana na Posh Queen alikuwa na chaguzi mbili, aidha arejeane na Kajala au aangalie mwanamke mwingine ambaye anaweza akaanzisha naye mahusiano ambaye anaweza akampelekea kuwa na utulivu wa moyo wake. Lakini mimi kama kaka, swala la kurejeana na Kajala nilipinga sana, na nilipinga vikali mno. Tena nilipinga nikamtolea maneno ambayo yani hayo maneno takiwa atoe baba yetu ambaye ni mzazi, lakini niliyatoa mimi kama kaka kwamba sipo tayari na ukifanya hivyo kurejeana na Kajala sitofurahishwa na kitu kama hicho. Lakini jambo la kushukuru alinisikiliza kama brother na hakuweza kurejeana naye tena Kajala. Lakini tangia mitandao ya kijamii naona imeanza sana kutrend jana na leo sana sana, lakini au juzi, lakini mimi kwamba hii swala nipo nalo tangia muda mrefu na kitu ambacho sikutaka kutoka hadharani kuongelea hili swala, lakini inanibidi au inanilazimu kutokana na jinsi ilivyo sasa hivi mambo yanavyoenda. Lakini kiukweli kwamba pia mahusiano ya mdogo wangu Harmonize na Malaika sijafurahishwa nayo na sijapendezwa nayo na nishampa onyo au nishamkataza, nimwambia bwana huyo achana naye, mwanamke hakufai. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia hakufai kwa sababu ukiangalia kile ambacho nilipinga kwa Kajala kwamba huyu mwanamke hakufai, umeelewa? Nilitoa fact au nilitoa sababu za msingi. Kwa sababu ya kwanza nilimweleza ulikuwa katika mahusiano naye mara ya kwanza mkaachana, ukatumia nguvu kubwa sana mkarejeana, mkaachana. Leo hii kipi unakifuata kwake? Kipi kitakufanya wewe naye? Lakini kweli akaona sababu za msingi akanisikiliza, lakini pia akaniambia basi mimi naangalia upande wa pili. Sasa mimi kwa namsikilizia tu, lakini upande wa pili mwisho wa siku nikaona anaanzisha mahusiano na Malaika, kitu ambacho kiukweli sijafurahishwa nacho na sijapenda, na nimemueleza, sio kwamba tunasema hapa public, hata yeye mwenyewe mdogo wangu nimemueleza. Kaniuliza kwa nini, nikamwambia sababu ile ile kwamba jambo la kwanza, mdogo wangu unapenda sana wanawake ambao kwa sasa hivi, yani miaka hii tangia ustaa unazidi kukupanda. Kiukweli mdogo wangu anapenda sana wanawake ambao wenye shape kubwa. Shape kubwa, wale wenye hips hips, makalio, huwa yeye ndo kama ni chaguo lake la kwanza. Wazungu wanaita choice one, lakini ni chaguo lake la kwanza. Ushafahamu? Kwa hiyo kwamba huyu kwa mwanamke huyu hapa Malaika, nimeona kabisa kwamba moja kwa moja kwamba katika machaguo yake kwamba anapenda wanawake wenye shape kubwa. Katika wanawake wote ambao amekuwa katika ndani ya mahusiano yake hakuna aliyomzidi zaidi ya huyu. Huyu Malaika ni ana shape kubwa sana, na sababu niliyotoa mimi ya kwanza kwamba huyu hutadunumai kwa sababu gani? Wanamtamani ni wengi, wanamtamani ni wengi, tena watu wenye rika mbalimbali, mabosi, viongozi, Mastaa, na sio Tanzania tu, duniani, kwa sababu jinsi muonekano wake jinsi ulivyo ni mtu ambaye kutamaniwa na kila mwanaume au na kila mtu. Kwa hiyo kitu ambacho nimemueleza mimi, kwa sababu ya kwanza nimwambia bwana, huyu hutodumu naye kwa sababu ana muonekano wa kuvutiwa na kila mwanaume, na wewe umekuwa na changamoto sana unapokuwa na mahusiano mwanamke ambaye ana shepu kubwa. Kwa hiyo ndio sababu ambayo mimi ya kwanza nimeweza kumwambia mdogo wangu. Yes.
Lakini pia nimepita mitandaoni kuona watu wadau wanasemaje kuhusiana na mahusiano mapya ya Harmonize. Lakini kuna mmoja kati ya mdau alisema kwamba anachofanya Harmonize ni kama anazidi kujishusha brand, kwa sababu Malaika ni miongoni mwa watu ambaye pia alikuwa anamkataa sana Harmonize. Yaani kwamba anaongea mbovu sana kwa Harmonize, lakini mwisho wa siku Harmonize kashindwa kuitetea brand yake, ameamua kuwa naye kimahusiano, na sio kuwa naye kimahusiano tu, bali anazidi kumpa airtime, yani kama ana brand. Hili nao pia kama kaka unalizungumziaje?
I say, yani huyo mdau naungana naye mkono, naunga hoja mkono wake. Hata mimi nimemueleza kwamba unajua dunia sasa hivi haina siri. Mimi hata huko nyuma kuna kashfa aliitoa. Ukumbuke kwamba huyu Malaika kashai kuwa na mahusiano au kashai kuolewa na Kadomomo. Sikupenda kumtaja ila kwa sababu nimemtaja, lakini ni huyo kashakuwa mume kabisa. Na kitu kimoja aliongea maneno ya kashfa sana kumkashifu mdogo wangu, na ndio kitu ambacho hata mimi nimekuwa na kinyongo sana kwamba alikuongelea maneno ya kashfa sana. Umeelewa? Alimuita takataka mdogo wangu, na nimwambia wewe Harmonize, kumbuka maneno aliyotoa huko awali kwamba alikuita takataka, leo imekuwaje? Umeelewa? Na kitu kingine, unajua wanawake ni watu ambao hawana shukurani. Hata ukiangalia kwamba wanawake wengi au wanawake ambao Harmonize anaweza kuwa nao katika mahusiano, kiukweli kama huyo mwanamke aliyoachana naye Posh Queen, alikuwa sio star hivyo, lakini baada ya kuanzisha mahusiano na yeye, basi ulimwengu umepata kumfahamu na akawa star. Yaani kwa maana yeye ndo amempa brand. Kwa hata huyu Malaika sawa, anaenda kumpa brand yeye, lakini mwisho wa siku akishajiona kwamba kashakuwa na brand kubwa, yanatokea yale yale. Umeelewa? Hiyo pia ni sababu ya msingi ambayo nimeiona mimi kwamba unao wanawake unawakuza brandi zao, afu mwisho wa siku wanakuja kukutelekeza au wanatafuta sababu ambazo sio za msingi, mnaachana. Alafu mbaya zaidi, mdogo wangu mimi nachomkubali, akishapenda mwanamke anampenda kutoka moyoni, atamtimizia mahitaji yake yote, atamjali, atamthamini. Alafu na sio mchepukaji, yani kwamba akishakuwa na mwanamke mmoja sio kuangalia huku kuna huku. Lakini bahati mbaya kwamba wanawake wenyewe wanaokuwa nao wanakuwa sio watulivu katika mahusiano au sio watulivu katika ndoa. Na hii leo hii nikiona kabisa Malaika namjua mimi Malaika. Huyu kiukweli huyu ni mchafu mchafu sana huyu. Mchafu mchafu sana, na moja kwa moja hii inanipa mashaka sana kuona kabisa kwamba haya mahusiano na mdogo wangu hayatodumu. Yaani kiukweli bila kupepesa macho kwamba haya mahusiano hayatodumu kwenda kokote. Yes.
Umezungumzia kwamba Malaika ni mchafu mchafu. Sasa kwa kuweza kuwapa watu faida, uchafu gani ambao unazungumzia Malaika anao? Na wewe kama kaka unaona kabisa kutokana na uchafu ambao anao Malaika hapaswi kuwa na mdogo wangu?
Ya uchafu ambao nauzungumzia hapa au nieleweke kabisa kwamba jambo la kwanza nimesema hapo awali kwamba cha kwanza, huu ni mwanamke ambaye mwenye shepu kubwa kuliko mwanamke yoyote Tanzania. Na hata wewe ndugu mwandishi leo hii useme ukutane naye, achilia mbali picha ambazo unaziona leo mtandaoni, ukipata nafasi ya kukutana naye Malaika utasema yes, hapa nimekutana na chombo. Unaelewa, unafahamu. Kwa hiyo kutokana na sababu hii kwamba amekuwa mwanamke ambaye kutamaniwa na kila mwanaume aliyokamilika, ushafahamu. Kwa hiyo hatoweza au mpaka sasa hivi kwamba hata ukiangalia historia yake kwamba yani kuruka vigingi vingi vya wanaume ni ngumu sana. Kwa hiyo katika uchafu ambao nauzungumzia mojawapo ni tuseme katika sekta hii kwamba hatokuwa na uvumilivu kwamba amvumilie tu mdogo wangu mdogo wangu mdogo wangu. Hiyo ni never, itakuwa ni ngumu sana. Huo ni ukweli ambao haufichiki, na ukweli mchungu ni huo. Yani mara mia nimemwambia afadhali angalau angerejana na Kajala kuliko huyu nani, kuliko huyu Malaika. Mimi nimekataa sana, na kiukweli kama brother nimeuzika sana na sijapenda kiukweli. Yaani nimemwambia afadhali au mara mia ungerejana na Kajala kuliko huyu Malaika. Yes, kwa sababu Kajala ni mtu ambaye mtu mwenye heshima zake, Na hata walipoanzisha mahusiano mara ya kwanza kabisa alimkuta mtu na alimkuta na Kajala na mtu wa heshima zake. Hata ukiangalia mastaa wengi wa kike hapa Bongo, Kajala hana skendo nyingi, ushafahamu. Ni vile tu kwamba sijui kitu gani kilichopelekea wakaweza kuachana karibia takriban mara mbili, lakini ukiangalia katika maisha yake sio mtu wa skendo mbaya sana, lakini huyu wa leo kiukweli mimi sijapenda kama kaka. Yes.
Mimi naamini kwamba kwa kuweka clear kabisa jamani, kaka yake Harmonize amesema kwamba hajapendezwa na mahusiano ya mdogo wake Harmonize na Malaika, lakini pia amesema kwamba Malaika ni mchafu mchafu, kitu ambacho amesema sababu ya kumuita Malaika mchafu mchafu kwa sababu gani? Kutokana na umbile lake ambalo analo. Kwa hiyo itapelekea kushindwa kuruka vigingi vingi vya wanaume kiasi kwamba baadaye atamchiti mdogo wako, si ndio?
Yeah, of course, na hilo liko wazi. Yeah, liko wazi na ukweli usiofichika, ipo hivyo kwamba mwanamke ushakuwa na shape kubwa au ushakuwa na kwanza yule mwanamke katika kila sifa ya mwanamke kwamba yule sifa anayo. Sifa yake lazima umpe kwamba kidogo ipo vizuri. Ana shape nzuri, umbo zuri, ana sura muonekano. Kwa hivyo vyote ni vitu ambavyo amejaliwa mwanamke huyu. Na ndio maana nasema hii naona kabisa haitopelekea kwamba mdogo wangu kuwa na mwanamke ambaye ndo ndoto zake. Ushafahamu? Naona bado tarudi kule kule. Kitu ambacho na mimi sipendi kumwona mdogo wangu akinyanyasika katika sekta ya mapenzi hata siku moja.